Okay, leo Disemba 26 kabla mwaka wa 2017 kuisha, nikaona sio mbaya ni kusogezea moja ya story ambayo ina trend kwa sasa kwenye Instagram. Nikukumbushe tu kwamba tarehe 21 Disemba kulikuwa kuna party mbili ambazo zili happen nchini Uganda, moja ikiwa hosted na Zari na nyingine ikiwa hosted na Hamisa, na wote ni baby mamas wake Diamond Platnumz. Ila baadaye ikasemekana kuwa party aliyohost Zari ilijaza watu wengi kuliko ile aliyofanya Hamisa. Alafu katika mtandao wa Snapchat tukaona kama Zari na Hamisa wakirushiana vijembe fulani hivi. Na moja kati ya vijembe alivyoandika Hamisa kupitia Snapchat yake, aliandika hivi: wewe endelea kulilia kuvalishwa pete wakati mwenzako mme wa mtu tayari. Hii aliandika Hamisa kupitia Snapchat yake, lakini baada ya kupost wengi wakahusisha kuwa amempiga kijembe Zari, ambaye baada ya kugundua kuwa Diamond amemcheat na Hamisa, na huenda ikawa Diamond alimvisha pete Zari. Ila leo Disemba 26, 2017 Zari kaamua kupost picha nyingi katika page yake ya Instagram, na moja ya post ambayo yupo na Diamond kaandika caption inayosema na mme wa mtu, akamalizia na viemoji vya kucheka. Caption ya Zari na yenyewe inahusishwa kama Zari kajibu kijembe cha Hamisa ambacho alikiandika kupitia Snapchat account yake. Alafu post nyingine akaandika anaitwa Zari Mchepuko. Yani post ya Hamisa inadaiwa kuwa ilisema Diamond ni mme wa mtu, basi Zari akajiita yeye mchepuko, yupo pamoja na Diamond Platnumz. Hizo ndio posti za Zari zilizoleta gumzo kupitia mtandao wa Instagram baada ya kuhusishwa na kile ambacho Hamisa alikisema siku chache zilizopita. Kwa stories na updates kali kama hizi, endelea tu kukaa karibu na Ayo TV na usisahau kutembelea social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, na tembelea Twitter page yetu ambayo ni Ayo TV, bila kusahau website yetu ya millardayo.com na Twitter page yetu ni Ayo TV. Hii ni Ayo TV Entertainment and my name is Bina Kasembo.